Jumla kuelekea mchezo huo hapo kesho. Karibu coach.
Asante. Kwanza napenda kushukuru Mwenyezi Mungu, tumefika Dar es Salaam salama. Maandalizi yetu sisi mechi yako salama kwa ajili ya mechi ya kesho. Wachezaji wangu wote wazima, sina majeruhi hata mmoja kwenye timu yangu. Kwa hiyo maandalizi yetu sisi yamekizi vigezo kwenda kesho kupambana na Yanga kwa ajili ya kutafuta pointi tatu muhimu.
Karibuni kwa maswali.
Tafuta ubingwa na sisi pia tunajinusuru kushuka daraja. Kwa hiyo cha msingi tumekuja kupambana ipate pointi tatu.
Swali la pili. Karibu.
Sawa. Kocha, unadhani hili swala ambalo limetokea muda sio mrefu kupitia katika mitandao ya kijamii, labda tunaona kwa mwalimu wenu kocha mkuu amevunjwa jina lake, vipi kwa wachezaji wake wakitegemea labda kesho kuna mchezo mgumu?
Kwa timu sisi hilo hapo haituasili kwa sababu ile timu tumeachia wahusika ni mpira wao. Sisi tumekaa na wachezaji kwa sababu wachezaji wenyewe wameshalitambua inatakiwa wafanye kazi yao ambayo inatakiwa kuifanya uwanjani. Kwa wajibu wa wachezaji wao ni kucheza, ili lingine management itafanya kazi yake. Kwa sababu tumeanza ligi na sisi ndio msimu wa kwanza kwenda kucheza kwenye ligi, lakini sisi tunaamini ligi ya saizi kila mtu anatambua kwamba ligi ni ngumu na kila mtu kajipanga. Kwa hiyo kipindi hapa tunachopitia sisi kwa matokeo mabaya ni kipindi cha mpito, ila naamini tutatoka hapa tulipo kusogea sehemu nyingine.
Swali la
Hilo tukio lililopita mimi siwezi kulizungumzia, wako watakaolizungumzia wenyewe.
Asante sana coach. Sasa ni wakati wa nahodha. Karibu, karibu jumla pamoja wewe na wenzako.
Kwanza kabisa tupende kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumetoka Ruvuma salama na kufika Dar es Salaam salama. Maandalizi ya mchezo, kila kitu kiko sawa, na sisi kama wachezaji tumejiandaa kutafuta alama katika mchezo wa kesho inshallah.
Vipi nyinyi wachezaji kuelekea katika harakati zenu za kusalia katika ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu huu?
Sisi kama wachezaji tunaendelea na mapambano. Lengo ni kutafuta alama kila mchezo. Kwa hiyo tumetoka Ruvuma kuja hapa kutafuta alama. Kuhusu mwalimu hatuwezi kuzungumza lolote kwa sasa hivi.
Swali la pili.
Mabadiliko ya walimu yanatokea kila sehemu na kila mwalimu anakuja kwa strategy yake.